Mgonjwa wenu anatakiwa afanyiwe kipimo kikubwa kwa haraka sana.
55,500?
Yes.
Sasa mimi nitafanyaje jamani? Wakati mimi ndo nilikuwa na hiyo hiyo tu.
Mwandalie hizo dawa.
Okay.
Nenda kamwaishie mgonjwa wako apate matibabu.
Yaani pesa yote ambayo nilikuwa nayo, robo tatu yake ilitumika kwa ajili ya vipimo vya maabara.
Surprise!
Yaani huu ni mwanzo mzuri kabisa na fursa nzuri ya mahusiano yetu mimi na wewe.
Hongera sana kakaangu kwa kuhitimu kuwa daktari kamili.
Mbona uko hapa sasa?
Na mgonjwa wodini, alafu sina ndugu huko mjini.
Ungejua nilipotoka nimeacha maisha ya watu wangapi wanataabika na wala hawajui kama kesho wataiona, usingefanya upuuzi. Grace yuko wapi?
Grace yuko chumbani kwangu, nimemwambia apumzike. Hivi wewe Hansi, kwa nini umeamua kumfanyia vile ulivyomfanyia?
Sikia. Naomba niitie Grace, nahitaji kuzungumza na huyu mwanamke kwa.
Nishakwambia yuko chumbani amepumzika. Nijibu maswali yangu. Kwa nini umeamua kufanya hivyo ulivyofanya? Hivi ni mwanaume gani ambaye huwezi kufikiria? Eh? Mwenzako kafanya sherehe kwa ajili yako, kukupongeza kuhitimu udaktari wako. Alafu wewe kweli unafanya hiko kitendo ulichofanya?
Ah, Natasha, wewe unajua kila kitu. Eh? I don't have to. Bro.
Hebu njoo kwanza tukaongee mambo ya kiume, sawa? Achana nayo. Hayo yataisha tu.
Kwani hawa watu walikuwa na ugomvi au ni nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Mimi mwenyewe sijui chochote kinachoendelea kama wewe. Ila imeniuma sana Hans kumfanyia hivyo mwenzie.
Hans, hebu niweke wazi. Uligombana na mwenzio kabla ya leo?
Kwa nini mama kufanya kitendo kama hiki?
Brother, nitaheshimu sana kama endapo utaniacha peke yangu kwa sababu nina mambo mengi sana ya kutafakari.
Sawa. Lakini kilichofanyika kiukweli kimemchukua kila mtu by surprise. So, mimi ningependa ukaniweka wazi.
So, ningeheshimu sana kama ungeniacha mwenyewe. Please.
Okay, lakini mimi kama kaka yako na mtu ninayekujali, ningependa kujua. Okay? Ukiwish kushare na mimi, you know where to find me. Vipi, twende nayo?
Kuna kitu nakiona hakiko sawa kwenye familia yako. Na ninatamani siku nyingi sana kukuuliza lakini nashindwa.
So kama unaona kuna kitu hakiko sawa, alafu sisi ni mwili mmoja unajua. We are family now. Niambie.
Mume wangu, ningekuwa kila swali ninaloliona na kuuliza wewe, basi ajabu saizi ungekuwa unaniita mbobwajaji tu.
No. Haiko hivyo.
Mume wangu, naona kama familia yako haikupi heshima na nafasi kama anayopewa Hansi. Sijui hilo umeshaliona?
Yaani kwa nini umewaza kitu kama hicho? Kwa nini umewaza hivyo? Yaani
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Mume wangu, yaani ili swala hapa ambalo mimi naliongelea, hata mtu asiyekuwa na akili kichwani akiona tu picha ile hivi anatambua kabisa kuna kitu kiko sawa hapa. Hujawahi kuona jambo likimtendekea Hansi, familia nzima itaacha kila inachokifanya, itashughulika na Hansi. Lakini wewe hapo mume wangu, kikutokee kitu, mimi sijawahi kuona familia yako inakuwa hivyo. Afu sidhani kama umeshawahi kuligundua hiyo.
Mimi sioni kama ni tatizo kwa sababu mimi ndo mkubwa. You know that. So napaswa kubebesha lawama yoyote ile, si ndio?
Siongelei swala la lawama. Naongelea heshima yako wewe mume wangu. Unapaswa kupata heshima yako wewe kama wewe. Heshima ya wanasheria wako. Ulikuwa mwanasheria mzuri, una kazi nzuri, nini kimetokea? Baba yako amekutoa, amekurudisha wewe mwanasheria kwenye njio yake. Alafu unafaidika na nini? Yaani nikikwambia mume wangu sasa hivi nionyeshe asset ambayo ni ya kwako inasimama kama ya kwako wewe kama wewe. Hakuna. Kila unachokipambania, kila kazi unayoifanya, basi kuna kimvuli cha familia. Hauna ya kwako unayosimama nayo wewe kama wewe.
Nionyeshe ya kwako wewe kama wewe iko wapi. Najua mpaka sasa hivi mume wangu nielewe. Lakini nikuombe. Hebu anza kufuatilia hichi nilichokuambia. Anza kuchunguza nukta kwa nukta. Utaelewa ukweli wa hiki ninachokuambia. Baba, shikamoo. Baba, simu muda huu? Kuna usalama kweli? Unasema Judith anakuja mwisho wa mwezi huu. Lakini baba, unaona kama ni busara kweli? Mimi ni mke wa mtu. Ninapaswa kwanza kukaa chini na mume wangu, niongee naye, akikubali sawa. Sasa baba, hiyo kauli yako unayosema sio nzuri. Kauli ya kwamba sijui kama wewe sio baba yangu, kama sijui nitafute baba mwingine, sijui kama sitaki nikwambie, hiyo sio kauli nzuri. Basi nimekubali, aje, aje. Da.
Vipi?
Yaani babangu sijui ni mtu wa namna gani. Akiamua jambo lake basi anataka ndo iliwe hivyo hivyo. Hataki kushauriwa na mtu yeyote.
Ya, lakini ndo mzazi wako.
Hata kama ni mzazi wangu mume wangu. Lakini sio kwamba ndo sasa awe ndo ana direct maisha yangu, yani anavyotaka yeye ananipelekesha tu kwa sababu ni baba yangu. Na by the way mimi sijajanilea yeye. Mimi nimelelewa na mama yangu. Yeye amekuja kunijua ukubwani tu. Sasa hataki kunipelekesha hivyo anavyonipelekesha.
Yes, but he is still your daddy, right? Mi sioni kama kuna tatizo hapo.
Tatizo lipo. Yaani ubaya upo. Wewe humjui babangu vizuri. Anataka kutumia nafasi hii kuwanufaisha watoto wake.
But sioni kama hiyo ni sababu. Mi nafikiri kama kumruhusu aje, mwache aje tu. Inaweza ikawa ni fursa ya wewe kuwa na ndugu yako karibu, kama ambavyo unasema kwamba hukuwahi kuwa naye, si ndio?
Yeah. Sina jinsi tena. Tayari nimeshamruhusu aje tu.
Afu mi nafikiri kulelewa na baba au kutokulelewa na baba haiwezi kufuta kitu chochote kwenye maisha yako. Understand? Kwa hiyo mi sidhani kama hiyo ni sababu ya kupoteza furaha yako, mke wangu. Em njoo tuende tukafurahi kwanza basi, eh? Come on darling, just be happy, right? Mke wangu, mbona naona mpaka sasa hivi hauna furaha bado? Nini tatizo?
Yaani hata mimi mwenyewe sijui tatizo ni nini. Sina raha kabisa. Wala sina amani ya moyo. Na moyo wangu unasita kabisa kukubaliana na matakwa ya baba. Lakini na imani hata mama mwenyewe akilisikia hili swala hatofurahia.
Unadhani ni kwa nini mama atopenda?
Unajua mimi katika ukuaji wangu nilikuwa simfahamu babangu mzazi. Na mara zote nimekuwa nikimuuliza mama kuhusu babangu. Yaani hata kama tulikuwa tuna jambo tunalifanya, basi hilo jambo litaishia hapo hapo. Alikuwa hataki kabisa kusikia hilo swala. Na nimemjua babangu mzazi kupitia mamangu mkubwa. Ndo alinifahamisha nikaenda kwake kujitambulisha.
Na ulipojitambulisha mama yalichukuliaje?
Ilikuwa ni ugomvi.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Yaani alichukia, alikasirika. Na zile hasira zake ndo zikamfanya sasa aniambie mimi ukweli. Akanieleza jinsi alivyopata tabu katika kunilea mpaka pale Mzee Ringo alipomuoa, akaja akazaa wadogo zangu. Yaani alinianzishia story ndefu sana. Kiufupi tu, yani labda nikifupisha, babangu alimtelekeza mama.
Pole sana. Lakini unaona ni sahihi kuishi kwenye hasira za mama yako?
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba mamako anafanya hivyo kwa sababu alitelekezwa na babako. Ndio maana anamchukia na anataka nawe pia umchukie. But unadhani ni sahihi kweli?
Yaani hapo mume wangu mimi hata sijui nikujibu nini kwa kweli. Kwa sababu nikifikiria vizuri, yani katika fikra zangu naona kama mama yuko sahihi. Kwa sababu babangu kama kweli alikuwa ananipenda, alikuwa wapi toka nikiwa mtoto? Na kama kweli alikuwa anataka mimi nifahamiane na ndugu zangu, alikuwa wapi siku zote mpaka sasa hivi ndo anajitokeza?
Mke wangu, unajua maisha hayana tafsiri na huwezi kujua, yani yana tafsiri nyingi sana na huwezi kujua kilichopo kwenye kichwa cha mtu hata siku moja. Kikubwa ni kukabiliana na kila aina ya changamoto unayokutana nayo mbele yako. So sidhani kama ni vizuri ukajidhamisha, ukazama kwenye fikra za mtu mwingine. Sawa?
Ni sawa mume wangu, wewe umesema hivyo na nakubaliana na wewe, lakini mamangu akija kulijua hili, unadhani mimi nitamwambia nini?
Utamwambia tu kwamba huyu ni mdogo wako kama ambavyo una wadogo zako wengine, kwa hiyo ni haki yako kumpenda kila mtu, na sidhani kama ni sawa kumwacha mama akaishi kwenye kile ambacho yeye anakitaka kiwe. Alafu haya ni maisha, unajua eh? Nobody knows, huwezi kujua ni nini kiko mbele yako. Sawa, just jaribu kuwa na furaha kidogo. Kikam.
Umelala hapa? Yaani ilikuwa nikutafute na mazungumzo na wewe very serious.
Sidhani kama ni muda sahihi wa kuongea mimi na wewe. Hansi, umenidhalilisha sana siku ya jana. Umenivua nguo mbele ya familia yako. Alafu leo nikae niongee na wewe, niongee kitu gani na wewe? Mimi Grace ni wa kulala chumbani kwa dadako. Nimelia usiku kucha. Hansi, naomba uniache kwanza. Nahitaji kuongea na familia yangu lakini sio na wewe.
Grace, nisikilize. Sawa, lakini sidhani kama unapaswa kuto kunisikiliza. Ungenisikiliza kidogo ukajua na mimi na kipi cha kusema. Sawa. Haimaanishi kwamba nisiseme ambacho najisikia kukwambia kwa sasa. Isitoshe mimi nilikuwa naona kama vile mwenzangu una haraka sana ya kuingia kwenye haya mambo kiundani, wakati mimi binafsi nilikuwa bado sijajipanga.
Ina maana Hansi, mimi ndo nalazimisha uhusiano wetu. Si ndio maana yake?
Grace, sikuwa na maana hiyo. Hem, jaribu kunielewa basi. Ninachokijua mimi katika mahusiano watu wanashauriana na wanapanga vitu kwa pamoja. Lakini nadhani mwenzangu ulikuwa uko step 10 mbele, umeniacha nyuma. Halafu ili swala la kuishi kama mume na mke sikuwa nimejipanga nalo bado. Ni mapema mno kwangu.
Hivi Hansi, ina maana mimi kukuvumilia kote kwa kipindi chote nilikuwa nacheza patapotea? Ina maana wewe huna malengo yote na mimi?
Mimi sijasema kama ulikuwa unacheza patapotea wala sina malengo na wewe. Unakosea sana kusema hivyo. Swala ni utayari kukaa pamoja na kuzungumzia haya mahusiano yetu, kuyajadili kiundani, ndio kitu ambacho kimemisi hapa. Mimi nadhani hapa ndipo ambapo misunderstanding ipo. Binafsi utayari wangu bado mama, nahitaji muda.
Sawa.
Ndoa ni kitu kikubwa sana, nahitaji muda.
Sawa Hansi. Nimekuelewa. Nashukuru sana kwa kuniambia ukweli mapema na kutakia maisha mema.
Grace.
Walichonifanyia ni sana kunivua nguo mbele za watu.
Kufanya hivyo sio maana kama wewe hakupendi, pengine anakupenda, lakini ni tukio tu.
Ulishawahi kujiuliza ni kina nani wanashare kwenye njia ya babako? Wewe mume wangu kipenzi, unaambulia nini? Usimame kwa miguu yako kama mwanaume, uwe na kitu cha kumiliki cha kwako wewe, David.
Mbona uko hapa? Ina maana umelala hapa?
Hii non-government organization nature yake ni kufanya kazi kwa kujitolea. Mimi na familia yake. Vipi kuhusu future yangu? Nafikiri ni muda sahihi wa wewe kunipatia kiasi cha pesa na mimi nikaenda kuanzisha kitu ambacho nitakiona hiki ni cha kwangu mwenyewe.
Nikafuatilia vipimo na majibu yake, alafu tuone processes zinaendeleaje.
Kwa kitendo alichonifanyia Hansi, vile mbele ya familia yake yote, na kitendo ambacho anaendelea kunifanyia mpaka sasa hivi, sidhani kama nitapata muda wa kufanya hivyo.
Jinsi ilivyo hali yake, lazima akapate matibabu either South Africa au India. Hakuna jinsi.
Vipi kulikoni?
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo,